Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Leo hii bwana Mange Kimambi baada ya kukaa muda mrefu kwenye masuala mazima ya umbea, leo hii ameamua kuja na hili lingine ambalo watu wengi hawakuweza kulitambua na kusema kwamba kwani nyie mlikuwa hamjui kwamba Diamond Platnumz amefunga ndoa na bibi Aliyah? Ni muda sana walianza kufunga ndoa ya kimila halafu wakaja kufunga ndoa ya Kiislamu, na unavyojua kwamba Mama Dangote ni Muislamu, Aliyah ni Muislamu na Diamond pia ni Muislamu, hivyo haikuwa ngumu sana kuweza kufanya maamuzi magumu Diamond Platnumz, huku akishindikizwa na mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote kuweza kumuoa bibi Aliyah. Diamond Platnumz aliweza kufunga ndoa na bibi Aliyah kabla hata hakufunga ndoa na mrembo Zuchu, na hili ndio kitu ambacho kila siku nilichokuwa nawaambia, lakini hamkutaka kuweza kuniamini na kuniambia kwamba mambo yangu sio ya uhakika, na leo hii mmeweza kujionea nyie wenyewe, na niliweza kuambia kwamba Diamond Platnumz hataweza kumuoa Zuchu. Mimi nataka niwaambie kwamba ile ndoa ambayo mnayoisema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumuoa bibi ya Zuchu si kweli kabisa, kwani ukweli wote unafahamika, yale yalikuwa ni maigizo. Hawa watu waliweza kutumika na serikali ili mradi kuweza kuzima baadhi ya vitu ambavyo vilivyokuwa vinaendelea mitandaoni, lakini mambo yamekuwa magumu sasa. Kama Diamond Platnumz aliweza kutangaza kuhusiana na swala zima la ndoa, sasa inakuwaje eh? Na inamlazimu aendelee kuweza kuact kama wameweza kufunga ndoa na bibie Zuchu, ili mradi kila siku ili mradi kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa, kwa sababu wamelikoroga, wanatakiwa kuweza kulinywa. Lakini unaambiwa sasa hivi bibie Aliyah ndiyo mke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na unaambiwa Aliyah amekufa ameoza kwa Diamond, na hata hivyo wako na mtoto mmoja na mtoto wao sasa hivi ni mkubwa na maisha yanazidi kwenda safi kabisa. Sasa nyie ambaye kila siku mnaosema kwamba Diamond Platnumz pamoja na bibi Aliyah na akiwemo Zuchu kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea, nafikiri ukweli wote sasa hivi mmeweza kuuona baada ya bibi Zuchu kuweza kuonekana kwamba hayupo na ukaribu mkubwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Mmeweza kuona ni kiasi gani mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kufurahia hichi kitendo, maana alikuja kabisa online na kusema kwamba ana furaha na anafurahia sana kuweza kuona yule king'ang'a wa mji amemwachia mtoto wake. Hapo mnatakiwa kuweza kujifunza kwamba ni kuna kitu ambacho kinachoendelea katika familia hii. Kingine Mange Kimambi ambacho alichoweza kusema ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kulazimishwa sana kipindi hicho kuweza kumuoa bibi Aliyah, japokuwa alikuwa hampendi, lakini alilazimika kuweza kumuoa. Lakini kwa sasa hivi sasa unaambiwa amefunga ndoa nyingineyo ambayo yeye mwenyewe ameweza kulizia na kumpenda bibi huyu, na kiuhalisia ni kwamba kwa upande wa Aliyah yeye ameweza kuappreciate kila kitu ambacho kilichopo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. E bwana, mambo ndo kama hivyo yanavyozidi kwenda, lakini mashabiki na wao hawakuweza kuliacha nyuma hili swala, waliweza kutoa maoni yao. Kuna huyu mmoja aliweza kusema kwamba hongera sana Aliyah, umefanikiwa kuweza kuvunja ndoa ya watu, Mungu atakulipia. E bwana, comment ni nyingi sana, lakini hiyo ndio moja kati ya comment ya shabiki ambayo iliyoweza kuwafanya watu wengi wakalaiki pamoja na kutoa maoni yao pia. Bwana, nikusihi kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.